وبلغ رسوله النبي الكريم. صدق ربنا ذو الجلال والإكرام. اللهم انفعنا بالقرآن وعمنا بالغفران ووفقنا للإحسان. اللهم اجعل القرآن ربيع قلوبنا وجلاء همومنا وغمومنا وكاشف كربنا وأحزاننا وكفارة لسيئاتنا، ونور اللهم به بصائرنا وأبصارنا. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا ما فهمنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار على النحو الذي يرضيك به عنا، واجعله حجة لنا لا حجة علينا، وشاهدا لنا لا شاهدا علينا، وانظر برحمتك إلينا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي سيدنا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Maashara alhadirin, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani bwana wetu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ni furaha kubwa kukutana watu katika sehemu inayopendwa na iliyochaguliwa na Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna mkutano wowote utakaokutana hapa duniani ila una athari yake kesho akhira. Hilo ulijue. Ukienda kwenye mkutano wowote, mkusanyiko wowote, kungamano lolote, kabla kuliangalia lile kungamano ni gani, angalia athari yake kesho ni gani. Na ujue siku zote Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yasta'miluka fima wada'aka, Mungu hukutumia wewe au hukupeleka wewe katika ile sehemu ambayo kwamba wewe waitumikia. Hii ndio nafasi yako kwa Mola wako. Angalia wewe Mola amekuweka kwenye position gani, Mola amekuweka kwenye nafasi gani, wewe wafurahishwa na mambo gani, wewe wayapenda mambo gani, wewe wayahudhuria mambo gani, wewe wayazungumzia mambo gani, wewe wayasikiliza mambo gani, yale mambo ambayo kwamba yamekushughulisha, kama alivyomwambia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam Zaidul Khair, akamwambia hadha alamatullahi fi man yuhibbu walau aradaka lighairihi lahayyaaka lahu. Hii ndio alama ya Mungu ampendaye humshughulisha katika kupenda khairi, na angekutakia mengine angekushughulisha kwa hayo mengine, ikawa wewe huna hamu ya khairi, huizungumzii khairi, husikitiki ukiikosa khairi, hufurahiki ukiipata khairi, na angekutakia mengine angekushughulisha na huko. Leo ni wangapi ukamwona mtu hana raha, ukimuuliza kwambia jana kulikuwa na ngoma, jana sijui kulikuwa na disco, jana sijui kulikuwa kuna mpira, sikuuona bwana, nilisikitika sana. La haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Lakini hujawahi kumuona pengine huyo huyo akakwambia sina raha, jana sikuwahi kuswali swala kwa jamaa, jana kulikuwa na darasa sikuwahi kuhudhuria, jana sikuwahi kusoma juzu yangu ya Qur'ani, jana sikuwahi kujikurubisha kwa Mola wangu hata kwa dhikri moja. Kwa hiyo vipimo tunavyo sisi wenyewe tumepewa. Kwa hiyo unapojiona katika mikusanyiko kama hii na sehemu kama hii, yataka kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na umuombe Mwenyezi Mungu asikuepushe tena na sehemu kama hii. Pia ningechukua fursa kuwashukuru waliopanga kikao kama hichi. Mwenyezi Mungu awajaze kheri, na nyinyi mliohudhuria, Mungu atawajaze kheri na kheri na kheri. Mimi mada yangu leo ilikuwa nizungumzie haqiqatul ibada, na kwa uzuri wa bila ya kuwa kulikuwa kuna tanasuki, lakini kuonesha kwamba Mwenyezi Mungu ndo apangao mambo. Imamu leo amenigusia sehemu ambayo kwamba nilikuwa naitamani sehemu kama hiyo kuizungumzia. Aya tulosomewa na imamu wetu katika swala ya magharibi ni aya lao mmoja wetu akakaa akazitamali, nadhani sijui tutalala usingizi gani, sababu ametuelezea HAKIKA ya ufalume wa Mwenyezi Mungu. Kisha akatuleta kazi ambayo kwamba aifanya Mwenyezi Mungu kwetu sisi, na hii hapa ndipo pazito. Mwanzo ametuanzia akasema, lillahi ma fi samawati wa ma fil ardh. Khalas, wache watu waende mbio, huyu asema hili, huyu asema hili, madamu yuko ndani ya ardhi, madamu hayuko ndani ya mbingu, lillah, yeye ni wa Mwenyezi Mungu. Kile chake anachokidai kwamba hichi ni changu, hichi ni kadhaa, hichi ni kadhaa, hata kikuguswe, lillah, ni cha Mwenyezi Mungu. Haya twayajua kwamba kila muumini ajua kwamba kila kilioko ardhini na kila kilioko mbinguni ni milki ya Mwenyezi Mungu, lakini mahala palipo pazito ni hapa, wa in tubdu ma fi anfusikum au tukhfuhu yuhasib. Semaje haya? Yuhasibkum bihi la. Hapa ndipo pazito. Chochote ukifanyacho hakikisha kama kweli sisi twaiamini Qur'ani ni maneno ya Allah, asema wa in tubdu, ni sawa mkidhihirisha matendo yenu, muyafanye mbele ya watu, muyafanye kwenye mitandao, muyafanye kwenye social media zote, au tukhfuhu, fanya kwa siri peke yako, hakuna kujuao. Hata wewe mwenyewe waweza kufanya jambo sengine usijue kama wewe alifanya jambo kama lile. Ukiambiwa bwana, wewe wajua una tabia fulani, mimi hata sijijui, lakini jua hilo lifanyalo, na wewe ukawa ima ni kweli hulijui au wajifanya hulijui. Hakusema Mwenyezi Mungu alijua, la, yuhasibkum bihillah. Subhanallah, Mungu atatuhisabu kwa yale matendo yetu. Hapa ndipo pazito. Tukijua sisi tutahisabiwa, tukiwa na yakini kwamba atakaye kutuhisabu ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Siku zote mwenye akili hutofautisha mambo kwa tofauti ya ile nguvu ya kile kinachofanya yale mambo. Wakati unapoambiwa wewe, ni mfano nakupa, walillahi almathalul ala, kesi yako amepewa polisi wa kawaida, jamaa, kesi iko polisi, lakini ukaambiwa kesi yako imepewa mainspekta, ni tofauti na wale polisi wa kawaida. Unapoambiwa sasa kesi yako sijui amepewa mkubwa wake zaidi, sijui mnahitaji sema hii kesi onesha si mchezo. Sasa uambiwe ile kesi imesimamiwa na kiongozi mkuu wa mashtaka, sema baba, sasa nishaangamia. Uambiwe sasa kesi rais ndo aisimamiao mwenyewe, ataka kujua ilikuwaje kuwaje mambo mpaka yakawa hivi, ona khalas, sasa kuisha. Kesi ni ile ile, lakini nguvu ya usimamiaji ilipotofautiana na wewe ukaitofautisha. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakusema hata atakaye kutuhesabu sisi ametuwekea malaika fulani na fulani, la, wewe fanya ya dhahir, fanya ya siri, yuhasibkum bihillah. Wallahi jamanini, hakuna baada ya hapa maelezo. Ikiwa atakaye kutuhisabu kwa kila tufanyalo ni yeye Allah, mambo yatisha, mambo yako kwenye hatari. Yatakiwa ukifanya wewe ujue kwamba mimi hili nifanyalo, mwenye kwenda kunihisabu ni yeye Allah jalla jalalu. Angalia, sisi mara nyingi twasoma aya kama hili, lakini la nulqi biha balan, hatuichukulii uzito. Tunasoma sana haswa ikiwa katika masala ya ndoa. Ya ayuha nnasu ttaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqu llaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna allaha kana alaykum.
Inna Allaha kana alaykum raqiba. Tusome wana bwana harusi na bibi harusi, lakini lau tungejua hii aya yatuambia vipi, inna Allaha kana alaykum raqiba, yani maana yake Mwenyezi Mungu uwe juu yenu nyinyi, hana kazi nyingine, kazi yake yuwatazama muyafanyayo tu. Wewe wenda kufunga hii ndoa, jua Mungu yuwakufuatilia katika kila tendo lako. Kuna tofauti kuambiwa utajulikana na kuna tofauti kuambiwa wafuatiliwa. Leo tumekuwa twaishi katika ulimwengu, kuogopa Mwenyezi Mungu kumekuwa ni kuchache kuliko kuogopa CCTV. Sisi Waislamu kwambia bwana, ukiingia bwana tahadhari hapo. Tena angalia kitu kile kilivyokuwa kikubwa, chaonesha kile mpaka sauti chachukua. Imeondoka kwetu sisi, inna Allaha kana alaikum raqiba. Allah yuraqibna, Mungu yuwatufuatilia step by step, khatwa baada khatwa. Lakini kwa kuwa aya imesoma kwenye ndoa, mahala pa ndoa tu kujipumbaza, mahala pa ndoa ni sehemu ya kujiliwaza. Hatuangalie yanayosemwa ni maneno gani, ujumbe tunaopewa ni ujumbe kiasi gani. Sasa msomaji leo katika swala akatuanzia kuanza tu, hey jamanini, lillahi ma fi samawati wa ma fil ardh wa in tubdu ma fi anfusikum au tukhfuhu yuhasibkum bihi llah. Lakini kisha akatupumbaza kidogo, akatuambia fayaghfiru liman yasha. Kuna watu Mungu atawasamehe. Mungu atujalie katika hao. Ukitaka kuwa katika hao, omba msamaha kwake yeye, na yeye mwenyewe amesema wa inni laghaffarun liman. Unaona, mimi ni mwingi wa kusamehe, hata si ghafur, ghaffar, mwingi, lakini kwa atakaye. Mimi na wewe tumetaka. Wa yuadhibu man yasha. Kwa nini akatanguliza maghfira kabla adhabu? Kwamba si sifa yake kuadhibu, lakini hutaki maghfira, ufanywe nini sasa? Uadhibiwe? Angetuambia yuadhibu man yashau wa yaghfiru liman yasha, ungekuwa kazi yake mwanzo ni kuadhibu, lakini la, kazi yake kubwa yeye ni kukusamehe. Lakini sasa mimi sitaki kusamehewa, ufanye nini? Si ujue kiwa hutaki wewe msamaha, wa yuadhibu man yasha. Kisha akatumalizia katika sura ya pili, Surati Naba, akatwambia yauma yaqumu ruh, ishi utakavyokuishi, ujue kuna siku itafika hata Jibril atasimama, wal malaikatu safa, si yeye tu na malaika wote hao malaika, la yasuna Allaha ma amarahum wa yafaluna ma yumarun, lakini la yatakallamun, hakuna atakayeweza kuzungumza. Leo zungumza ujione kwamba una uwezo wa kuzungumza kila ulitakalo, maana ukikaa sehemu wajiona kama huhisabiwi wewe, hufuatiliwi kwa unaoyasema. Sema utakalo, lakini kuna siku la yatakallamuna illa man adhina lahu rrahman, hakuna atakayekuweza kupata nafasi au kuwa anao nguvu ya kuweza kuzungumzia illa man adhina lahu rrahman, atakayekupewa idhini na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tena na atakalo kulizungumza waqala sawaba, hakuna tena kusema ni useme ukweli tu. Sasa ni kweli, ni kweli, ni kweli. Hii siku ni siku gani? Dhalika al-yawmul haq. Hii siku kama hata kuijua, hiyo ndio siku ya ukweli. Sasa hakuna urongo tena. Ni kweli mimi nitakufa, ni kweli mimi nitahesabiwa, ni kweli mimi nitafufuliwa. Dhalika al-yawmul haq. Sasa maandalizi ya hii siku, faman shaa attakhadha ila rahmani ila rabbihi maaba, yule atakao kuona hii siku basi ni kweli, khalas falyattakhidh ila rabbihi maaba.
Kuwa marejeo yako wewe siku zote wewe wajua kwamba utarudi kwa Mola wako. Kiwa mimi nitarudi kwa Mola wangu, natakiwa nirudi vipi? Leo wewe watakiwa urudi nyumbani. Kweli utarudi wewe na wewe huna unayesema naye ndani ya nyumba ile, utarudi? Kila mtu amekushikia pua, utarudi? Kila mtu hakupendi, utarudi? Utakuwa ukijitangazia kwamba kweli mimi narudi, na wewe wajijua huna mazuri yoyote, hukusaidia kwa lolote, huna mchango wowote mzuri ambao umeutanguliza katika familia kama ile. Kweli wewe utaweza kurudi kwenye familia kama hiyo? Sasa mimi na wewe tutarudi kwa Mola, tuna yapi ambayo kwamba tunatarajia kwenda kuyakuta? Angalia. Kwa hiyo tukiwa sisi twaelewa kwamba Mwenyezi Mungu yuwatufuatilia, tukiwa sisi twaelewa kwamba twatakiwa tutukue, tujiandalie namna gani tutarudi kwa huyu Mola, ni lazima tuhakikishe ibada zetu zitakuwa sawa sawa. Ndiyo mada niloichagua, haqiqatul ibada, hakika ya ibada wa mustawayatiha, na level za ibada. Je, ibada iko sampuli moja? Maana kuna ibada yaitwa ibadatu sha'airia, ni aina ya ibada. Kuna na ibadatu taamulia, kuna ibada ya hizi swala, saumu, zaka, hii ni ibada. Kuna na ibadatu taamulia, namna ya kuamiliana na watu, namna ya kuishi na tabia nzuri. Kadhalika katika aina za ibada ambayo nitakuja moja kwa kila moja niielezee kwa tafsiri. Ibadatul huwiya, sisi sote hapa tuko msikitini, lakini kila mmoja ana CV yake. Kwa kuwa sote ni Waislamu, lakini tuna CV katika huu Uislamu. Wewe ukiulizwa useme mimi nasoma madrasa, ibada yako ni kuhakikisha masomo yako yatakwenda sawa sawa. Mimi ni baba wa familia, una ibada yatakiwa uitekeleze katika usimamiaji wa familia. Mimi ni mwalimu, kuna ibada yatakayoitekeleze kama haki ya mwalimu. Hii yaitwa ibadatul huwiya. CV yako katika ibada, wewe kama nani? Kadhalika kuna ibada yaitwa ibadatu dharf. Ibadatu dharf, hivi sasa wewe umechaguliwa kama nani? Vipi utamwabudu Mola wako katika lile ile sehemu ambayo kwamba wewe umewekwa ni meneja kwenye kampuni? Vipi utamwabudu Mola wako kama meneja? Ni mfanyikazi wa kufagia choni, vipi utamwabudu Mola wako kwa ile kazi uliopewa? Hii yaitwa ibadatu dharf. Kadhalika kuna ibadatul waqt. Taimu hii kama wewe Muislamu watakiwa ufanye jambo gani? Hii yaitwa ibadatul waqt. Kadhalika ibadatul asr, zama tulionazo hizi, zama tulionazo, je, tuishi kama walivyoishi masahaba au tuishi sisi tumwabudu Mwenyezi Mungu kwa kupambana na wakati ulivyo, twende na hali ya wakati ulivyo, na iwe sisi tutakuwa tumwabudu Mwenyezi Mungu kwa mpangilio wa zile zama ambazo kwamba sisi tuko. Wengi sisi tukizungumza ibada moja kwa moja huja katika ibada tukaona ni zile ibada ashairia peke yake, tukaona kwamba ibada ni kuswali, kufunga, kutoa zaka, kwenda hija, khalas, ushakamilisha wewe. Lakini ujue kuwa na hakika hizi ibada ashairia zaitwa ibadatu shaairia haziwezi kukubalika ila ikikubalika ibadatu taamulia, Kujua namna ya kwenda na wenzako. Wenzako ni rafiki, wenzako ni wazazi, wenzako ni mtoto, wenzako ni mkeo, wenzako mke ni mumewe. Lau mtu atakuwa aswali kisawa sawa, afunga kisawa sawa, atoa zaka kisawa sawa, ahiji kisawa sawa, lakini ana taksir katika ibada taamulia, huyu astahiki kuambiwa ni muflis. Na haya ameyathibitisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Safari moja aliwauliza masahaba, atadruna mal muflis, nyinyi mwamjua muflis ni mtu gani? Masahaba akamwambia, ya Rasulullah, muflis ni yule ambaye kwamba deni alonalo ni lingi kushinda mali alionayo. Mali alionayo ni kidogo, yeye ana milioni 1, adaiwa milioni 3. Kweli utasema na milioni huyu? Kwa sababu deni ile adaiwalo ni kubwa kushinda mali alionayo. Wa fi'lan, kwa mtazamo iliyoeleweka kwamba huyu ndio mtu ambaye kwamba ni muflis kiupande wa kipesa. Lakini Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam baada ya kusikia jawabu kama hili, almuflisu man la dinara wala dirhama lahu, ni yule hana tena senti na adaiwa, huyu ndio muflis kwetu ya Rasulullah. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, sikiliza kwa makini, asema almuflisu min ummati, muflis katika ummati wangu ni man yati yaum alqiyama, ni yule atakuja siku ya Kiyama. Atakuja vipi ya Rasulullah? Bisalati, ana swala nyingi ameziswali. Sikia, sikiza vizuri, swala nyingi ameziswali. Wasiyami, saumu nyingi, Jumatatu na Alhamisi hakosi, mwezi 13, mwezi 14, mwezi 15, ayyamil bidh hakosi, Tasua, Ashura hakosi, Arafa hakosi, mashaallah, nisfu Shabani, sijui saumu gani zile saumu, Shahrullahi almuharram hakosi, bali twende juu zaidi, siyam Daud haikosi, yasumu yauman wa yuftiru yauman hakosi, wa zakati, mashaallah, zaka zake zimeenea kila mahali, kila upitapo angalia fulani utoa zaka, hatoi Ramadhani tu, hata isio kwa Ramadhani hutoe. Lakini wayati qad shatama hadha, huja akawa siku ya Kiyama alimtukana fulani, alimvundia heshima fulani, alimsengenya fulani. Wakadhafa hadha, huyu alimvundia cheo chake, alimvundia cheo chake, irdhul mumin, cheo cha mumin. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, ala inna dima'akum wa amwalakum wa a'radakum, mali yenu. Khutba fupi lakini tamu. Hakuna khutba itakao kuzungumziwa katika ulimwengu ambayo kwamba imekusanya maana mapana na marefu, fupi lakini imekusanya kila kitu kama khutba ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika Hajjatul Wadaa. Na hii yatufundisha kwamba umuhimu sikusema sana, lakini umuhimu kile ukisemacho kiwe kitakuwa na maana mapanufu sana. Katika khutba ya Hajjatul Wadaa, hija ambayo kwamba kila mtu amekuja kujua kwamba Mtume amekuja kuhiji. Sasa sema nataka kuhiji na Mtume, bakhti yao wallah, tamani tungekuweko na sisi tukahiji na yeye, lakini waweza kuhiji na yeye ukitaka. Ukitaka kuhiji na yeye mpaka sasa nafasi iko. Asema al-umratu fi Ramadhan hajjun ma'i. Allahumma salli wa sallim alayhi wa ala alihi. Angalia alipotusidikia sisi ummati wake, alijua tutakuja, kuna wengine watakuja wakisikia hii ni hali ya Hajjatul Wadaa, watakuwa watamani na wao wangekuwepo. Ambia usiogope, wewe nenda kafanya umra Ramadhani, hajjun ma'i, kama umehiji na mimi. Mungu atujalie twende. Tia nia kweli, tia nia kweli, wallah, tia nia uko kwenye nyumba yake uangalie, usiseme mtie nia ustadhi, mimi kula baada ya isha sijui.
Kwenda umra, kwenda hija si senti, ni kuwafikiwa. Kuna wanaoishi kule kule hawajafanya umra, hawajafanya hija, wataka nini wao? Tia nia kweli, uko kwenye nyumba yake, hebu kuwa mkweli, wallah utaona umepata safari min haithu la tahtasib, hujui imetokaje tokaje. Kuna wengi wana uwezo wa kwenda umra kila leo, lakini Mungu hajataka. Sasa walipokuja ujumbe aliowapa Mtume sallallahu alaihi wasallam, aliambia hey, sikilizeni, haifai kuuana, ni haramu. Haifai kupokonyana mali yenu, haifai kunyang'anyana, ni haramu. Haifai kuvundiana heshima, haifai, haramu. Basi hapa amesema haramu, lakini sikiliza tena kubwa zaidi, ambao hili sisi Waislamu limekuwa jepesi sana kuvundiana heshima, haswa kwa wakati wa siasa. Ni kama kwenye siasa na dini imeruhusu, udhuru bana, inda dharurati tubahul mahdhurat. Tuna kaida sema wakati wa dharura huhalalishwa kila haramu, yani kwenye siasa huhalalishwa. La haula wala quwata illa billah. Wewe Muslim, wakati gani umehalalishiwa wewe umteremshe mtu cheo chake, umvundie mtu heshima yake? Sikiza, sikiza wale wanawatukana watu wakawavundia heshima. Sikiliza makini, sikiliza. Hebu nikupe mfano, tuseme jamani, mmemwona fulani huyu, huyu amewahi kulala na mamake, mtamchukuliaje mtu huyu? Hebu lifikirie hili neno, mtu amelala na mamake na mzazi wake tu, huyu ndo alomzana amelala naye huyu, katika jamii tutamtenga, kumtenga vibaya. Lakini huyu Mtume swalla sallam amemhesabu, asema riba, riba hii riba. Watu sasa kwenda kila mmoja atakaloni, kila mmoja atakaloni, kila mmoja atakaloni. Hii riba asema ni milango 72. Dhambi zako ziko kiasi cha aina tofauti tofauti 72. Riba ndogo, sikia, ndogo katika hizi 72 ni mfano wa mtu kula dhambi zake kama mtu kulala na mamake. Riba ndogo, yule kwenda kutukua loni, ya Allah, ndogo tu nini, fulani amenunua nyumba na mimi nitaka kununua, nitachukua loni, nitaka kumfurahisha nana. Mke amwambia wewe utakaa nyumba za kukodisha maisha yako, utakufa maskini na huku ukijiona wenzako wametukua loni na hewallah, sisi kule kwetu muita HB, hewallah bibi, kenda katukua loni. Sasa Mtume asema huyu dhambi zake ndogo ni kama kulala na mamake. La ilaha illallah, hakuna neno zito kama hili, tulala na mzazi wake. Sallallahu salama wal afia. Mwenyezi Mungu asitupe mitihani kama hili. Lakini sasa sikiliza, wa inna arba riba, wa inna arba riba, riba mbaya zaidi, irdhul mu'min, ha? Irdhul mu'min, riba kubwa sana ambayo ni hatari hata kushinda mtu kulala na mzazi wake, ni kumtukana, ni kumvundia heshima muumini mwendani wake. Lakini leo tuangalieni namna gani imekuwa tamu. Tena mtu aje akwambie bwana, sikia bwana, kumbe ule fulani bwana hafai bwana, yule si hafai, hafai, hafai hata kupigwa moto pia hafai. Yule atakatukuliwa tiwe nanga, tiwe kwenye gunia, akatupwe baharini, hata maiti yake siweko kwenye ardhi. La haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam asema muflis atakuja anao swala nyingi, amefunga sana, ametoa zaka sana, pengine amejenga na misikiti, amejenga na madrasa, na jenga na nyumba ya matima, lakini akwenda katukana watu maskini. Ya Rasulullah, si swala mmetuambia aqimi salata, Mwenyezi Mungu atuambia inna salata tanha anil fahshai wal munkar, as-salawatul khams mukaffiratun lima bainahunna, swala hufuta. Sio haya hayafuti unapomtukana mtu, hiyo swala haifuti dhambi za kuwavundia watu heshima.
Jambo la kumvundia mwenzako heshima ni kubwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Najua kuwa na hakika wakati utakapokuwa wewe umejua aibu ya mtu, usione ni udhaifu wake wewe ukaweza ukajua, lakini jua ni Mwenyezi Mungu hukufanyia test. Je, wewe una nguvu ya kuweza kustiri? Pale Mwenyezi Mungu akapokutolea kuona fulani, nimemfumania, mmemfuma fulani. Umesema kumfuma huko, kumfumania. Maanake kule kwetu kuna kufumania kwa halali. Kufumania kwa halali yani ni mtu amekukuta ghafla, wewe na mke wako mwafanya jambo lolote la halali, bila shaka ni halali. Sasa wewe kusema nimekufumania, lakini nimekufumania kwa halali. Hakuna kufumaniana kwa halali, kufumaniana kubaya. Mungu atuepushe na kufumaniana. Sasa unapojua aibu ya mwenzako, usione ni udhaifu wake, jua Mwenyezi Mungu akufanyia testi wewe, unao nguvu ya kuweza kustiri? Waweza kuweza kutoa angalau sadaka ya kumstiri mwenzako, ikawa lile baya limekomea kwako, halikwenda kwa mwingine. Kuna wengine hujiona ni hodari, mimi ndo nilomuona, tena ndo nilomuona mwanzo. La haula, asitosheke. Siku hizi kuna na mitandao siku hizi. Zamani watu kukitokea ajali mwanzo kimbilia kuokolewa, siku hizi mwanzo kimbilia simu, mwanzo akaona awe wa mwanzo alioichukua ile ajali, mwenzake upiga kelele chini, tairi imempanda, subiri hapo hapo, ngoja ngojani. Subhanallah, hizi simu zimechukua akili za watu, wamekuwa watu hawaitambui. Sasa hata kwenye mambo ya aibu mtu uko tayari ili aonekane wa kwanza lile tukio alolipata ni yeye, au na mimi pia ninayo klipu hiyo. Bwana anasikia fulani bwana kafumwa, bwana hata mimi tumetumiwa hiyo klipu bwana, angalia. Hey. Huyu akutumia mambo ya ibilisi, amekufikiria wewe ni mtu aina gani? Kwa nini asikutumie klipu hadithi ya Mtume swalla sallam, aya ya Mwenyezi Mungu, akutumie klipu kama hizi kama hizi? Taka mtu akikutumia kama hizi, mwambie bwana, ibilisi kama amekosa mjumbe ila wewe kuja kwangu, tafadhali hizo klipu unaotumiwa na ibilisi usinitumilie mimi, zitengea ibilisi kama wewe tafadhali. Mi namba yangu mwenyewe sikumpa ibilisi. Kwa nini ibilisi akutumie wewe unitumie mimi? Maana kuna watu ibilisi ndo huwatumia huwasambazia hiyo, umepata na wewe, haya basi fanya bidii wajulishe bana watu wapate kujua uhakika. Hatari ndugu yangu, hatari, hatari. Irdhul mu'min. Angalia namna gani Mtume swalla sallam anatuonesha zile ibadatu shaairia zimefanywa. Hakusema hakuswali, huyo alikuja ameswali, na hayangeambiwa kuwa ameswali, ila aliswali swala ikatakabaliwa. Haya, mimi na wewe hizo swala zenyewe hatuzijui. Akabilaha Allahu minna am raddaha alaina, Mungu amezitakabali au hakuzitakabali? Na bado juu ya hapo twende tukasema watu, angalia hatari. Sema Mtume swalla sallam, wakadhafa hadha, mmemtukana na huyu, wa akala mala hadha, hakutosheka mwingine huyu akusanya yote pia na mali ya huyu, mmempokonya huyu mali ya wirathi. Haya ndio mali watu wingi kupokonyana, maana uona kinyang'anyiro. Muogope Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuna watu mpaka leo wao huneemeka kwa mali ya mirathi ambao wao hawahusiki katika ule urathi. Nini? Mimi ni ndugu mkubwa, nyinyi mkizaliwa mimi tayari nilikuwa nafanya kazi na babangu, babetu amekufa, mali nimeyashika mimi, kuwapa ndugu zangu sitaki. Aona mimi hao mmewalea, hata niitikaka waniita baba, ndio, lakini kwenye mirathi wewe na wao sawa sawa. Itakuwaje bwana, mimi ndo niloyafanyia kazi, ni yako ya babako, lakini mimi bwana ndo baba alinipeleka kusoma, nkija kampuni nikaifungua. Ulifungua yako, ulipanua ya babako. Maadamu kampuni ulioipanua ya babako, wewe na ndugu zako sawa sawa. Yeye amekaa huilia tu.
Angalia Mtume asemaje? Wa akala mala hadha, kala mali ya huyu na ya huyu na ya huyu na wengine, si hadha tu, haulai. Mechaguliwa ndio mzee wa mtaa, yeye ndio hula mali ya mtaa. Samahani, ni mfano tu, sijasema mzee hula mali ya mtaa, ni mfano. Yani ikiwa wewe umekula mali ya mmoja ni hatari, au ukiwa umekula mali ya familia, au ukiwa umekula mali ya mtaa, au umekula mali ya wilaya, au umekula mali ya mji, au umekula mali ya nchi, sijui utakwenda kusema nini kwa Mola. Sijui salam, hatari jamani, wallahi ya musallim sallim, hatari. Uongozi hatari yake ndio hayo. Jambo alifungamani na mtu mmoja, sasa alifungamana msikiti mzima, amekula mali ya msikiti mzima, unaenda kusema nini kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala? Wa dharaba hadha, aliwahi kumpiga huyu, aliwahi kusababisha huyu akapigwa, aliwahi kusababisha huyu akafungwa, aliwahi kusababisha huyu akateswa. Fayuktas. Mtume swalla sallam asema ule ukosefu wa kuisimamia ibadatu taamulia kisawasawa, ile ibada ya kujua namna kuamiliana na wenzako, kuamiliana na matukio, kuamiliana na maisha. Kisasi sasa, kisasi chenyewe siku alikupiga mpige, alikutukana mtukane, alikupokonya kisasi chenyewe ni moja katika mawili, chagua. Ana mema yule, ima yachukue, una madhambi mpatike. Mjua maana mpatike? Yaani utasemaje? Ha? Mbandikie yeye. Niambieni ikiwa neno hamkulijua. Mimi kwetu tofauti Kiswahili chetu na cha kwenu. Kumseme ukaona watu ukaona umeelewa, kumbe patupu. Yaani yeye aliwahi kufanya madhambi, alikinywa tembo. Wewe huko yeye alikinywa tembo, wewe ukipia yule kuja na msikitini na hatoki kunwa tembo. Yeye tembo atakunwa yeye, siku ya kiyama wewe dhambi zake utazichukua wewe. Kwa sababu gani? Ulikimsema. Subhanallah. Yule naye atuswalisha mzinzi kama yeye hakuna. Yeye alozini ni yeye, siku ya kiyama dhambi utazichukua wewe. Kwa nini ulimsema? Kwa nini wamjinga hivyo? Mwache yeye na dhambi zake, wewe atakiana wewe lako mmoja. Ima muombe Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu amvue kama alivyokuvua wewe, Mwenyezi Mungu amuondoshee bala ile kama alikuondoshea wewe, au skut sakit. Lakini kuna watu wa madhambi hapo atakao kuyafanya ni wao, dhambi kiyama atakwenda kuchukua wenzao. Na ndio al-Imam Hasan al-Basri akasema, lau kuntu mughtaban laghtabtu ummi, lau mimi nitakuwa mwenye kumsengenya sengenya, afadhali msengenye mamangu. Akaulizwa kwa nini? Ina haja nimsambazie thawabu mwingine, afadhali nimsambazie mamangu, kwa sababu ukimsengenya mtu wamsambazia mema yako. Sasa mimi afadhali nimsambazie mamangu, sina mtu ambaye kwamba naona ana fadhila kama mamangu. Lakini leo tuangalie ni wangapi. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam atuonesha namna gani hii ibadatul shaairia, hizi swala, saumu, zaka, hija, usitosheke kuwa wewe wazifanya au wewe ndio wafanyishia watu au wewe ndio wafundishia watu, kisha baadaye ukawa utakuwa na taksiri katika ibadatu taamulia. Na ukiangalia hii ni dini ina nguzo, dini arkanu dini, na nguzo kubwa ya dini ni al-akhlaq. Na ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, innama bu'ithtu liutammima makarima al-akhlaq, mimi nimekuja kuyakamilisha tabia njema. Sallu alayhi. Mimi nimetumwa kukamilisha tabia njema, na utaipata ibadatu taamulia umuhimu wake wakati wa Sayyidina Jaafar bin Abi Talib, wakati wametoka wamekwenda Habasha. Tatizo Waislamu hatupendi kusoma sera ya maswahaba, wallahi ina ladha sana.
Utakuta mtu ataka kujua hizi ardhi saba ya pili kama hii hivi hivi, na mabonde bonde, ina michanga na mawe, ina madini. Hakujua itakufaidisha nini? Ya kujua umekuwa kama ule kiswa, shekhe mmoja alitoa darasa siku moja msikitini, toa darasa ikawa maudhui yake kumwelezea Nabii Allah Isa. Akatoa kuhusu Nabii Allah Isa siku ya kwanza maelezo marefu kumweleza Nabii Allah Isa, mpaka shekhe akimaliza darasa hubaki msikitini peke yake. Jamaa kila atokae hamwambii shekhe karibu nyumbani, kila mmoja aenda kivyake. Shekhe akabaki msikitini, hufungua paipu ya mfereji, akinwa maji, akirudi kibulani. Siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu ikawa nkuelezea Nabii Allah Isa uko wapi? Mbinguni. Basi baadaye shekhe akatoa masala mmoja, akauliza shekhe, huyu Nabii Allah Isa mbinguni hula nini? Kamwambia, ama wewe kweli adui huyu shekhe lako hula nini? Watakumia Nabii Allah Isa hula nini? Wewe sikuuliza huyu shekhe mwanzo alioko hapa watakumia ho Isa uko huko hula nini? Takula zilizoko huko zilizoko mbinguni. Kama huko mbinguni humea maembe, takula maembe. Wewe mwanzo simuiwe huyu hapa. Sasa kuna watu mambo ni muhimu wayajue ya kuwazidisha imani, hawayana haja nayo. Yeye anataka kujua chini ya bahari kuna bahari tena. La haula wala quwwata illa billah. Mwanzo jue mambo muhimu kama tukio la maswahaba, vipi waligura hijra ya kwanza kwenda Habasha, vipi waligura hijra ya pili kwenda Habasha, vipi waligura kutoka Maka kwenda Madina, kulikuwa na mazingatio gani katika kugura kwao, vipi waliweza kwa uhifadhi Uislamu mpaka leo ukatufikia sisi. Sayyidina Jaafar bin Abi Talib, huyu ni ndugu yake Sayyidina Ali bin Abi Talib, tofauti yao ni miaka 10. Hawa ndugu walikuwa wanne, kila mmoja baba alikizaa miaka 10. Family plan yake ilikuwa nzuri, ni miaka 10 10 10 10, hakutumia, yani Mungu alimpangilia namna hiyo. Sasa Sayyidina Jaafar ni wale walogura wakaenda Habasha, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimjalia, alikuwa na ufasaha si wa kawaida Sayyidina Jaafar bin Abi Talib, na alipata na bahati kubwa zaidi kushinda hiyo. Alikuwa akifanana sana na Mtume sallallahu alaihi wasallam, mpaka Mtume akamwambia ashbahta khulqi khilqi wa khuluqi ya Jaafar, umefanana na mimi sura na tabia. Bakhti yake Jaafar ilo aliyofanya Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati tukio kubwa limepatikana la Fathi Khaibar. Fathi Khaibar ni kuwa Khaibar sasa imeingia chini ya mikono ya Uislamu, ngome kubwa sana ya Kiyahudi. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, sijui nifurahie kwa Fathi Khaibar am bi kudumi Jaafar. Na akiangalia Jaafar amekuja tu kutoka safari, lakini namna alivyokuwa Jaafar ana nafasi katika moyo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ikawa sasa kuna mambo mawili, Jaafar amekuja, Jaafar amekuja, amekuja tu, lakini hili ni fathi. Lakini juu ya kuwa nyinyi mwaona hili ni tukio kubwa, lakini mimi kuwa Jaafar yuko na mimi leo, hili ni tukio halina mfano, mpaka limenifanya sijui lipi nilione nafaa kufurahikia zaidi. Sasa huyu Jaafar, Sayyidina Jaafar bin Abi Talib, ambaye alikuwa ni mumewe Asma binti Umais. Jaafar bin Abi Talib mke wake alikuwa ni Asma binti Umais. Jaafar alikuwa ni ndugu yake Sayyidina Ali, na Sayyidina Ali akamuoa Sayyidatuna Fatima. Lakini sasa Asma ni mkubwa sana wa Sayyidatuna Fatima. Wakabahatika baada ya kufa Sayyidina Jaafar, huyu aliolewa na Sayyidina Abubakar, aliolewa na Sayyidina Abubakar bin al-Khattab radhiyallahu anhu. Lakini ule urafiki wa Sayyidatuna Fatima na Sayyidatuna Asma bint Umais ukawa haukutengana mpaka ndio yeye alomuosha. Mmoja katika walomuosha ni Sayyidatuna Asma bint Umais, na riwaya nyingine alioshwa na Asma kisha akaoshwa na Sayyidina Ali bin Abi Talib. Na wewe usibabaike, waweza mkakubaliana na mkeo, ima wewe umuoshe. Mtume swalla sallam alimwambia na Aisha, lau muti qabli la ghassaltuki, Lau ungekuwa wewe kufa kabla yangu mimi, mimi ningekuosha. Huyu apangiwa kuoshwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, wewe hujamtukana, wewe hujui utaoshwa na nani, pengine atakayekuosha mnafiki kamwe. Huyu Mtume amwambia, lau ingekuwa wewe utakufa kabla yangu mimi ningekuosha. Mtume atatamani kumuosha mtu ambaye kwamba hafai katika jamii. Leo tumekosa qiyam mpaka mama zetu ummahatil mu'minin, mama wa uhakika alotajwa ndani ya Qur'ani, watukanwa hivi hivi na mtu hata hatukanaye huyo hafai, atengwe. Mbie bwana, angalia mambo yako yamefika kite sasa, yamefika koma. Kwa hiyo mimi huyo hata hatuwezi kusema kwamba ana Uislamu tena, hatukanao ummahatil mu'minina, huyo ametoka katika Uislamu. Sasa huyu Sayyidina Jaafar walipata mtihani, walikuwa na wenzake takriban 71 na yeye 72. Walipokuwa Habasha, alitoka Amr bin al-As, dahiyatul Arab. Amr bin al-As huyu alikuwa ndio katika dahia, yani duha. Dahia yani kwa lugha ya huku tuweza kuifahamu vizuri, ni mtu tapeli. Yani tapeli ni mtu aweza kukwambia wewe jina lako si fulani mpaka ukalikubali. Kweli? Sura alivyokuwa hodari kuyapangilia yale maneno na kuiteka ile akili yako mpaka ukamkubali lake ukalikataa lako. Huyu alidhaminiwa na Makureshi atoke, hakuna lengo lingine, ni kwenda kumtie yule Ashama Najashi mpaka waone hawa Waislamu ni wabaya, awafukuze. Akadhaminiwa, we nenda, sisi familia yako tutaisimamia na haya ndiyo yako yako mpaka leo, silsila kama hii. Wewe bwana nenda, usijali, sitakufanyia kila kitu, wewe kafanya jambo fulani. Lakini Uislamu yataka mtu atukue dhamana yake ni Allah, khalas, dhamana yake ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fanya kwa ajili ya Allah, fanya kwa, usitake fulani akudhamini wala fulani akudhamini. Taka dhamana kwa Mungu, taka dhamana kwa nani? Kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na neema ya dhamana ni wao, na yeye ndo anatuambia Mtume, man dhamina li ma baina lahayaihi wa ma baina rijlaihi dhamintu lahu ala Allahi aljanna. Ukinidhaminia mimi yaliyoko baina lahayaihi, haya mbili hizi, ulimi ndo kaudhamini. Yani usiseme ila litakiwalo, usizungumze ila lipendezalo. Wa ma baina rijlaihi, tupu ukazidhamini, tupu yako iwe haijulikani ila katika halali, tupu yako hakuna haifanyi ila litakiwalo. Dhamintu lahu ala Allah. Sikia, mmekudhaminia kwa Mungu mimi, si mimi nitakaye kukupa, lakini kwa Mungu mmekudhaminia utapata pepo. Lakini sasa pepo nini? Pepo nini? Pepo leo tungejua nini pepo na ni pepo ya nani, tungeona kumbe tuna dhamana ya nguvu. Akatoka huyu, Makureshi wakampa zawadi, wakamwambia sikiliza, ukifika kule ule Najashi ana wale mapadri wale wamzungukao, kwa hiyo wewe usiende kwake direct, mwanzo wewe wape zawadi hawa, kisha ingia kwao kwa kupitia hawa wale mawaziri wale wakaingiwa ingiwa, wakaonekana hawa ndio wako karibu na mkuu, ndio wako karibu na mfalme. Kawapa zile zawadi, wajua tena. Na Mtume swalla sallam alitutahadharisha, ittaqi sharra man ahsana ilaika, mtu akikufadhili ogopa, kuwa tahadhari na yeye, maana utasema sikutaka, lakini nilikuwa nalipa fadhila. Toba ilahi, na fadhila nyingine hazilipiki, basi hazilipwi namna hiyo. Yeye amekufadhili kwa kheri, wewe kwa nini yeye hutaki umlipe fadhila kwa shari? Haitakiwi kulipa na fadhila hiyo, si fadhila hiyo, hiyo ni madhila. Walipokuwa wamepewa ile, wakielezewa wakasema, kumbe hawa watu walokuja hapa wabaya sana. Wakamwingia sasa Najashi.
Lakini huyu Ashama an-Najashi ilikuwa ni kiongozi hasikilizi tu, aambiwalo hulitia kwenye akili. Mimi nimeambiwa kadhaa, ni kweli hawa haya yaambiwayo nitie, na mimi nitasikia kwamba hawa wamekuja na dini haijulikani dini yake, yufariqu baina almar'i wa zawji, dini hupambanua baina mtu mume na mke, mtoto na mzazi, rafiki na rafiki, dini mbaya, dini mbovu. Sio ukiambiwa kitu kumbe namna hii huyu hafai, basi natolewe. Hebu fuatilia tena kwa uwazi. Si nyinyi mwasema haya, ndio musikilize mbele yao wanaoyasema, na mkiwa muna swala lolote waulizeni hawa mbele yenu. Na hii ndio kiongozi alokuwa na ukweli, sio tuwe kokoroni uulizwe masala walosema wako mbali. Hakuna ukweli miwili, ukweli ni mmoja mbele yako. Wewe si wasema huyu kadhaa, haya huyu tumekuletea, asema bwana huyu asema wewe una tabia kadhaa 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 kadhaa. Mimi sikusema hivyo. Najashi niitie, ni wakaitwa, wakapewa habari, jamaa, hey, mwaitwa kuna nini? Kuna kadhaa na kadhaa. Amr bin al basi tumeshayajua, sasa tufanye nini? Sayyidina Jafar akasema, sikilizeni, sisi ni kuwa wa kweli, lipi lililotoa Maka, lipi lililotuleta hapa? Basi kisha hukumu chembe cha wale kaumu watu wa Firauni, faqdi ma anta qad inma taqdi hadhihi alhayat ad-dunya. Sisi tuseme ule ukweli, kisha tutoe hukumu atakaye. Akaja sasa mbele yake Najashi akawauliza, nyinyi ndio mfanyao kadhaa na kadhaa na kadhaa na kadhaa na kadhaa na kadhaa na kadhaa. Akawaeleza wale walioeleza Amr bin al-As yote. Sayyidina Jafar ikakubaliwa yeye ndo awe mwenye kuzungumza. Sayyidina Jafar katika maneno aliyozungumza ni marefu sana, lakini nataka kutukua hii nukta na naona itabidi nisimame hapa. Tumesema tunataka tutoe na masala mawili matatu. Sema kunna qauman jahilia, sisi tulikuwa ni watu jahilia, yani jahilia kabla alislam na kuna jahilia baada alislam. Maana yake utaona kwenye Qur'ani Mwenyezi Mungu asemaje, wala tabarrajna tabarrujal jahiliyatil, maana yake kuna nathania, kuna jahilia thani, na hii ni mada kamili. Ni ipi jahilia al-ukhra? Tabarruj al-jahiliya al-ula ni kwamba mtu alikuwa hana haya, mtu alikuwa hana hishma. Sasa asema kunna qauman jahilia naakulu al-maitata, tukila maiti, naati al-fawahisha, tukizini, tukifanya liwati, naqta'u al-arham, tukikata kizazi, yakulu al-qawiyyu minna dhaif, mnyonge msonge. Ukipata nafasi wewe uangalia fulani, lete mali yake. Nafikiri si una utawala tumepata bure, tumepigania siku nyingi, wao wamekaa tu wanakula starehe tu, yako lakini una hali ilikuwa. Sayyidina Jafar aelezea kisi kabla hajaja huyu mtume ilikuwa namna hiyo, aingia kwenye madaraka unyakua tu mpaka akaja mtume katika sisi, amezaliwa katika sisi, twamjua nasaba yake, twamjua kizazi chake, akatuamrisha linuwahida Allah wa natruku ma kana yaabudu abaana min hijarati al-asnam. Akaja Mtume sallallahu alaihi wasallam, naarifu sidqahu wa afafahu wa amanatahu. Mtume twamjua ukweli wake, twamjua ni mkweli kabla hajawa mtume, twamjua ni mwaminifu kabla hajawa mtume, twamjua ni afif kabla hajawa mtume. Afifu ni yule ambaye kwamba yuko mbali na mazungumzo ya ngono, huyo huitwa afifu.
Haizungumzi ngono, sio haifanyi, hata kuizungumza haizungumzi. Ikiwa kuna mahala pake ataizungumza. Wewe na mkeo khalas, kufanya mmeruhusiwa, atakuwa kunena, semeni mtakayo, unlimited. Lakini usizungumze wewe na mwanamume, wewe mwanamume mwenzako mzungumza ngono, mna malengo gani? Wanaume wawili kuzungumza ngono, jamaa mfundisha mwaje akafundishwa na mwanamke huko. Akaelezea, akaja katuamrisha sisi, akatutoa sisi kuabudu waja tu, ili tumwabudu Mola wa waja, na akatukataza sisi kukatana, akatukataza sisi kula mali ya watu, akatukataza sisi kunwa tembo, akatukataza sisi kula maiti, akatuamrisha sisi kuunga zao. Akaya frame haya mema. Hakusema alikuja akatuamrisha tuswali, hakuja kutuamrisha tufunge, kwa sababu yeye amekuja innama bu'ithtu liutammima makarim al-akhlaq. Swala ni rahisi wewe kuswali, lakini waweza kuswali na usidhulumu, waweza kuswali usisengenye, waweza kuswali usiangalie machafu, waweza kuswali usiyaseme machafu, waweza kuswali usimpokonye mwenzako. Hapo ndipo pazito. Sasa Jaafar akayaweka haya mambo ibadatu taamulia yote kuyaeleza kwamba Mtume swalla sallam amekuja kutufundisha namna gani tuamiliane muamala mwema. Kwa hiyo leo atakayekuwa yeye waswali lakini yuko mbali na makarim al-akhlaq, tutamwambia hatari hizi swala zako, hatari hii saumu yako, hatari hii zaka yako, hatari hii hija yako. Na ndio ukaona Mtume sallallahu alaihi wasallam asemaje, aktharu ma yudkhilu an-nasu al-janna taqwa Allah wa husnul khuluq. Kitu kitakachokuwatia sana watu peponi ni kumwogopa Mwenyezi Mungu na kuwa na tabia njema. Mwenyezi Mungu atujalie wenye tabia njema. Kuwa tabia njema, kuwa na tabia njema. Hakikisha kuwa na tabia njema na jirani yako, kuwa na tabia njema na wazazi wako, hasa wazazi. Masikitiko, kuna watu wana tabia njema na marafiki, hawana tabia njema na wazazi wengi sana. Kuna watu wana tabia njema na watoto, hawana tabia njema na wazazi. Mahala ikifika ni mzazi hufikiria, mahala ikifika ni mtoto, mpe bwana, mimi nachuma kwa ajili yao. Lakini mzazi hachumi kwa ajili ya mzazi. Yaani mzazi uko daraja ya pili baada ya mtoto. Hii ndio wengi wakijenga mwanzo wajengea watoto, hawawajengei wazazi. Wengi wakipanga siku ya Idi mwanzo mtu atawanunulia watoto kabla ya wazazi. Mama amevaa sana. He? Ulimvesha wewe? Anza wewe sasa kumvesha sana mpaka uone kwamba umevaa sana. Mwanzo atawanunulia. Haya ni yasemao na mimi ni mmoja. Sione ule shekhe amekuwa kutushambulia sisi, au jishambulia mwenyewe, yamekuja tu kuyazungumza na mimi mwenyewe naona nina upungufu katika hili. Wazazi tumeweka second priority, mwanzo ni tena pengine ni third, ataingia mtoto kisha mke kisha ndo mzazi. Makosa. Sasa kuwa na tabia njema na wazazi wako. Hakikisha wewe kwa wazazi wako, wazazi ni kila kitu. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam barobaro amekuja na hamu asikia faida za jihadi. Ya Rasulullah, na mimi niruhusu. Ahayun walidaka, wazazi wako wako hai? Ambia ndio ya Rasul. Fafihima fajahid, huna haja kwenda, usitukua upanga, usiende kokote, hakikisha wazazi wako wewe, jihadi yako iko kwa wazazi wako. Hakumwambia una mke wewe, una watoto wewe. Jihadi yatakiwa kwa wazazi, si kwa mke na watoto.
Hiyo kuwa na tabia njema kwa wazazi, kwa wazazi. Ukimuona yoyote amefaulu, wallahi jua ni siri ya wazazi. Na ukimuona yoyote amefeli, na mimi nikuzungumza kufaulu si kuwa ana majumba. Kufaulu ni kule anasema Mwenyezi Mungu, faman zuhziha anin nari wa udkhila aljannata faqad faz. Aweza kuwa mtu ana majumba na kesho kuna nyumba za moto mngojea. Kufaulu ni kuepushwa na jambo la kukutia motoni. Yoyote ambaye kwamba amewekwa mbali na mambo ya kumtia motoni, huyo ndo amefaulu, huyo ndo afaa kuambiwa faqad faz. Sasa huyu ukiona, ukisikia mtu fulani alikuwa mwema, siri kubwa ilikuwa katika kuangalia wazazi wake. Ukisikia mtu fulani alikuwa mbaya sana, siri kubwa ilikuwa kuwakosea wazazi wake. Na wewe tutukua mfano mkubwa, Uwaisul Qarani rahmatullahi alayhi. Huyu ingekuwa ndio twamuita sahaba, hakuwahi kuitwa sahaba sababu ni mamake tu, sababu kumwangalia mamake. Mamake mtu mzima, akimuata kwenda kwa mtume, nani atamsimamia? Na hana mtu mwingine. Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kuwa ni mtume akapewa wahi kwamba kuna mtu huko sehemu za Karan, Yaman huko, kijana atamani kuja kwako, lakini hawezi kwa sababu ya kumsimamia mamake. Amuite sana Umar, ya Umar njoo, ya Ali njoo, nyinyi mutaishi, mutakuja kupambana na msafara wa kutoka Yaman. Huo msafara ukija, ulizieni kuna kijana aitwa Uwais. Mukikutana naye huyo kijana, muambieni, muombeni mambo mawili, awaombe dua na awaombe msamaha. He, kama sisi tunahitaji msamaha, hodari wa kuomba msamaha nani? Ha? Muko nyi? Hodari wa kuomba msamaha nani? Kuna hodari zaidi ya Mtume swalla sallam? Lakini kwa nini Mtume awaambie Sayyidina Umar ambao kwamba amekulia kwake, Sayyidina Ali amelelewa na yeye, nenda katake Uwais kuombe msamaha kwamba huyu ana jambo amelifanya, nyinyi juu la kukaa kwangu hamkumshinda yeye kuwa amekaa na mamake. Umeona? Hii ndiyo moja tutakao kuizungumzia, ibadatul huwiya, CV ya ibada. Wewe dori lako kwa mzazi ni kama nani? Mama amenizaa mimi peke yangu. Simama kama mama amekuzaa peke yako. Leo matatizo makubwa yaliokuwa wazazi hugawanyiwa. Wazazi twagawanya percentage. Mbia mimi nitasimamia chakula, mwingine mimi mambo nitalipa nyumba, mimi nitalipa maji, sasa huyu mzee wewe, kwani mzee wewe kwa babako percentage ngapi? Sema mimi ni mzima. Basi kwa nini simamie yote mazima? Mimi nakumbuka mmoja amekuja akaniuliza, ustadh, si tuko ndugu watano na kila mmoja ana uwezo, tutafaa kumsimamia mzazi wetu kivipi? Jukumu letu kusimamia kivipi? Nikamuuliza, kuwa mkweli na nafsi yako, wewe wapenda mamako akupende kiasi vipi? Ah, nataka nipende full version. Nikamwambia na wewe msimamie full version. Kwa nini wewe unataka mamako asikupende 5% katika nyi watano, akupende 100%? Na wewe kwa nini usimsimamie 100%? Yasikitisha, yasikitisha wallahi. Wazazi imekuwa majukumu, huyu ataka mtu mpaka araiwe, mtu mpaka akumbushwe. Wewe umeona hii ni nafasi Mungu amekupa kuweza kumsimamia mzazi wako, simamia ule, usimtake mwingine. Bwana, kama utapata nafasi mara hii, hebu mlipie mama kadhaa kadhaa, mimi hali jinyime kila kitu, lakini uhakikishe wewe umesimamia hali ya mzazi wako. Kwa hiyo hii ni ibadatul huwiya. Wewe kama nani kwa watoto? Mimi kama baba yao, simama usimame dori kama baba. Mimi kama barobaro, simama katika kumwabudu Mola wako kama barobaro. Barobaro atakiwa muabudu vipi Mola wake? Mimi kama kiongozi katika kampuni, simama kama kiongozi, namna gani atakiwa kiongozi awe kwenye kampuni. Mimi kama mwajiriwa, simama umwabudu Mola wako kama mwajiriwa, namna gani mwajiriwa atakamwabudu Mola wake katika lile aloajiriwa. Hii ndio inaitwa ibadatul huwiya, ibada ya CV yako.
Mimi kama imamu, namna gani imamu atakiwa aendeshe dori la uimamu kama imamu amwabudu Mola wake kwa ile kazi aliyopewa. Wewe kama maskini, namna gani wataka uishi kama maskini, umwabudu Mola wako kwa kuwa wewe ni maskini katika ile ibada ya kuwa wewe mwabudu nawe ni maskini. Wewe ni tajiri, simama kama tajiri. Wewe ni daktari, simama umwabudu Mola wako kama daktari. Lau ingekuwa kila mmoja angekuwa na ibadatul huwiya, matatizo mengi tungeweza kuyaepusha. Ibada bado ziko zaendelea, lakini wakati hauko tena. Tutosheke kwa hichi kichache. Khulasa, ndugu yangu, usione ibada ni kuswali na kufunga, hizi zina umuhimu sana, lakini ogopa mambo ambayo kwamba yatayafanya hizi zisiwe na faida, ni kukosa muamala mwema na wenzako. Sisi taabadna Allaha, tumetakiwa tumwabudu Mwenyezi Mungu kwa muamala baina yetu sisi na sisi. Yeye ndo anasema katika Qur'ani, innamal mu'minuna, asemaje? Innamal mu'minuna ikhwa. Sasa tosha, fa aslihu baina akhawaykum, utengezeni undugu wenu. Ikiwa wewe na muumini tengeza undugu, je, wewe na ulozaliwa ukate? Tatizo Mungu ataka wewe na ule ambaye kwamba mwashirikiana katika imani mutengeze undugu. Kweli atakubali wewe na ule mlioshirikiana katika damu muukate? Haikubaliki akili. Taishi vipi wewe kwamba ni muumini kisawasawa na wewe umekatana na ndugu zako, husemi na ndugu zako, hamusemi na mami zako, husemi na mashangazi zako, husemi na makhalati zako, husemi mpaka na wazazi wako. La ilaha illallah. Mwenyezi Mungu atupe kila la khairi. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittibaa wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Nafikiri ni adhani. Baada ya adhani, kama kuna masala mawili yale tutakayokuweza tutajibu, tusioyaweza tutasema jawabu lake sijui.